بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، ثم الصلاة والسلام على الهادي إلى الرشاد وأفصح من نطق بالضاد حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia bila kusahau watu wa nyumba yake walio wataharifu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu katika Suratul Baqara aya ya 186, anasema wa idha sa'alaka ibadi anni, anasema akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na watapokuuliza kuhusiana na mimi, pindi waja wangu watapokuuliza kuhusiana na mimi, fa inni qarib, basi waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu maombi ya muombaji pindi anaponiomba. Faliyastajibu li, basi na waniitikie mimi Mwenyezi Mungu. Waliyuminu bi, na vile vile waniamini mimi Mwenyezi Mungu. La'allahum yarshudun, kwa kufanya hivyo wao wataongoka. Ndugu zanguni Waislamu, katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha vitu vingi. Miongoni mwa vitu anavyotufundisha katika aya hii ni upendo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, kwamba ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowapenda waja wake kiasi kwamba anakuwa karibu kwa matendo yao, kwamba wewe chochote utachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiona. Wewe utakachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anakisikia, lakini utakachokifanya cha kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiona. Ndugu zanguni, huu ni upendo wa hali ya juu. Katika tafsir ya Allama Jawad al-Mughniya, tafsiri inayojulikana kwa jina la Tafsirul Kashif, Jawad Mughniya pindi alipokuwa akielezea aya hii anasema miongoni mwa sababu za kushuka aya hii, qila anna a'rabiyan jaa ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inasemekana ya kwamba siku moja alikuja Mwarabu wa jangwani kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala lahu waqala lahu, na akasema kumwambia, aqaribu rabbuna fanunajihi au ba'idun fanunadihi, je, hivi Mola wetu, mlezi wetu, muumba wetu yu karibu tumuombe kwa kumnongoneza, au ba'idun fanunadihi, au yuko mbali tukimuomba tupaze sauti. Fanazalat hadhihi alaya. Jawad Mughni anasema baada ya kuuliza swali hili Mwarabu wa jangwani kumuuliza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fanazalat hadhihi alaya, basi aya hii ikawa imeshuka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jawaban an suali al-a'rabi, Ikiwa ni jibu la swali la Mwarabu wa jangwani aliyemuuliza nani? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani Mwarabu wa jangwani huenda alikuwa na wasiwasi ya kwamba hivi ninavyomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niko sahihi? Inawezekana alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu kwa sauti la juu na Mwenyezi Mungu yuko karibu kiasi kwamba hata akimuomba kwa sauti ya chini atamsikia. Au huenda alikuwa akiomba kwa sauti ya chini, kwa hiyo akawa na wasiwasi pia, labda ninakosea katika kumuomba, huenda Mwenyezi Mungu yuko mbali hanisikii. Na ndiyo maana akaja kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuja kumuuliza ya kwamba Mola wetu hivi yuko karibu tumuombe kwa sauti ya chini fanunajihi, au baidun fanunadihi, au yuko mbali tumuombe kwa sauti ya juu. Kwa hiyo baada ya kuuliza swali hili ndipo iliposhuka aya hii, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na pindi watapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, basi waambie mimi niko karibu na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, na ninajibu maombi ya muombaji ataponiomba. Muombaji anaponiomba mimi namjibu. Kwa nini? Kwa sababu niko karibu. Falyastajibu li, basi na waniitikie mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliyu'minu bi, na basi waniamini mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La'allahum yarshudun, kwa kufanya hivyo wao huenda wakaongoka. Kwa kufanya hivyo wao basi wataongoka. Kwa kufanya hivyo, kwa kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumwamini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi kama waja wake tutapata uongofu. Ndugu zanguni, Allama Jawad Mughniya anaendelea anasema, almuradu bi idha da'an, kwamba katika aya hii kuna neno idha da'an. Je, idha da'an lina maana gani? Kwamba ujibu da'wata da'i idha da'an, kwamba ninajibu maombi ya muombaji pindi anaponiomba. Idha da'an, pindi anaponiomba. Neno idha da'an lina maana gani au lina makusudio gani katika aya hii? Je, ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu yoyote atakayemuomba kwa vyovyote utavyomuomba, au kuna sharti gani la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ya kujibu? Anasema almuradu bi idha da'an ad-du'a as-sadir an qalbin mukhlis sadiq fi du'aihi. Kwamba makusudio ya idha da'an, neno idha da'an, pindi ataponiomba, makusudio ya neno hili katika aya ni dua sadir, dua inayotoka an qalbin mukhlis, inayotoka katika moyo wa mukhlis, mtu anayefanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu anayekuwa na ikhlas katika matendo yake, mtu anayekuwa na ikhlas katika ibada zake, mtu anayekuwa na ikhlas katika dua zake. Sadiq fi duai, mtu ambaye anayekuwa ni mkweli kwa dua zake. La mujarrad dua billisan, sio kuomba tu dua kwa kutumia ulimi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna ittibaa. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuoneshe haki na tuweze kufanyeje? Kuifata, na uturuzuku tuweze kuifata. Je, unaomba dua hii kwa ikhlasi, ukiwa ni mnyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukitarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu, au unazungumza tu kwa ulimi? Kwa hiyo sharti la idha da'an, au maana na makusudio ya neno idha da'an, pindi ataponiomba. Idha da'an, neno linalopatikana katika aya, ni dua ipi ambayo Mja akiomba Mwenyezi Mungu anamjibu, ni ile inayotoka katika moyo wa mukhlis, mtu mwenye ikhlas na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi ya kuijibu, amechukua ahadi ya kujibu maombi ya muombaji ambaye maombi yake yanatoka katika moyo wake uliojaa ikhlas kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao watakaomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawajibu. Tuwe ni miongoni mwa wale ambao watakaofunga funga zao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazipokea. Tuwe ni miongoni mwa wale ambao watakaotenda matendo yenye kumridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu. Wa ila huna aqul lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم.